Je, wewe ni mmojawapo unahitaji kiwanja kwa makazi bora na salama? Basi usiwaze tena. Suyutu Link Tanzania tumeandaa mradi mkubwa wa tatu wenye viwanja zaidi ya 500. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Lakini mimi niwashukuru sana. Kwanza nawashukuru sana wananchi wa Uwanjani. Wananchi wa Uwanjani wamenipa heshima kubwa sana kwenye kata ya Uwanjani pindi nilipochaguliwa kuwa mheshimiwa diwani. Wananchi hawa hawakuniacha, waliendelea kunishauri, na ndio kwa maana mnaona Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA wana tabia ya kusema anayehama kwenye chama anaondoka yeye peke yake. Nafikiri mmeona hapa hawa watu wana akili timamu, wana familia zao, wana ndoa zao na wanaelewa nini maana ya serikali ya Chama cha Mapinduzi. Lakini idadi iliyoonekana hapa sio ndio idadi ambayo walikuja nyumbani kwangu kwamba kwa kuwa wewe unaondoka nasi tunaondoka. Ni wanachama 67 ndio waliorudi Chama cha Mapinduzi. Wanachama hawa wengine waume zao ni CHADEMA, ni viongozi wa CHADEMA. Kwa hiyo wamesema tukionekana hadharani nyumbani kutaharibika, na kukiharibika nyumbani, tutakapoenda kupeleka mashtaka kwenye ofisi ya serikali, na wao walisema wenye viti wa serikali hawawatambui, mambo yataharibika zaidi. Kwa hiyo tukuombe tu Mheshimiwa Diwani, kwa kuwa sasa leo unakwenda kujikabidhi moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi, usituache, tuko pamoja na wewe kuhakikisha tunashirikiana kufanya shughuli za maendeleo kwenye mji wetu wa TUNDUMA. Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA, sitaki kukisema chama kama chama. Watu walioko mle ndani wanaojiita viongozi, wale watu ni tatizo kubwa sana. Watu wanaendelea kuondoka, wanasema chama ni imara kuliko jana. Yaani watu wanaondoka wanasema ni afadhali kuliko jana. Tafsiri hizi zinaendelea kuwatafuna. Lakini niwaeleze wazi, nimefanya maamuzi haya kwa akili timamu. Kwanza kwenye kata ya Uwanjani, kata tu ya Uwanjani hii, zunguka eneo lolote lile, kama mtaona ofisi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA. Tulikuwa tumepanga pale, mimi ndo nilikuwa nalipa kodi ya chumba. Sasa nikawaambia jamani, ofisi hii naomba tuanze kusaidiana sasa kuchangia. Hakuna hata mmoja mwenye uwezo wa kutoa fedha. Tukanyang'anywa pale, tukafukuzwa kwa sababu hawawezi kupanga chumba na wakalipa. Na mimi ndo nimetoka CHADEMA, kwa hiyo sichangii tena fedha huko kwenu huko, kwa biashara imenikata. Lakini nimweleze rafiki yangu Mwakajoka. Mwakajoka tulimpa ubunge kwa nia njema, tukijua atakwenda kuwawakilisha wananchi, lakini ndo mbunge pekee wa ajabu Tanzania hii. Kata ya Uwanjani, kata ya Uwanjani, wana Uwanjani mko hapa, kata ya Uwanjani hakuna shughuli yoyote aliyoifanya, na kama kuna kazi kaifanya kwenye kata ya Uwanjani, mtu ajitokeze anyoshe mkono wake. Toka 2009 ni kiongozi, ameuza viwanja vingi kwa ajili ya kufanya mambo ya ajabu mpaka tukakosa maeneo ya kuweza kujenga shule. Mwakajoka mimi nimerudi hapa, akawa ananieleza kuna mambo mengine hupaswi kufanya kwa sababu umekuja kwenye chama, tumekupokea, hizi shughuli zingine unakibeba Chama cha Mapinduzi. Nikasema mimi nimechaguliwa na wananchi, natakiwa niwatumikie wananchi walionituma. Nikamwambia hizi shule tatu ziko eneo moja, mimi nahesabu kama shule moja kwa sababu zote ziko kwenye kiwanja kimoja. Lakini wakazi, kiongozi wa chama, wakazi wa mji wa TUNDUMA hawako hapa kwenye majengo ya shule. Wakazi wa kata ya Uwanjani hii wote wako huku chini, na huko chini hakuna shule toka amekuwa kiongozi 2009 mpaka leo hii 2020 amekuwa mbunge, alishindwa hata kufungua shule. Nimefanya juu chini, nimeongea na mwananchi na akanipa eneo, hatimaye tumejenga shule. Tarehe 29 shule imefunguliwa kule na walimu tumeletewa na madawati yako hapa kwenye ofisi ili tuweze kupunguza mrundikano wa watoto kwenye shule tulizonazo hapa. Sijafanya Peke yangu nimefanya na wananchi hawa unaowaona hapa. Nimeenda kuwaomba michango hao wananchi na wametoa fedha zao, mwisho wa siku tumefanikisha ujenzi wa shule. Kwa hiyo sio mimi kama diwani, kazi yangu ni kwenda kwa watu kuwaelekeza mipango mikakati tulionayo na ofisi yangu ya kata. Mwisho wa siku watu wamekubali na hatimaye wameweza kutekeleza. Lakini nishukuru sana halmashauri ya mji wa Tunduma na serikali ya Jamhuri wa Muungano wa Tanzania ikiongozwa na John Pombe Joseph Magufuli. Haya yote yamefanyika ni kwa sababu walipokuwa wanaona tumesubutu kufanya kwa michango yetu, serikali ilikuwa inaleta fedha. Nyinyi wenyewe ni mashahidi. Baada ya kuingia madarakani na kuungana na serikali, kwa kweli utekelezaji nyinyi wenyewe wana wa uwanjani ni mashahidi, mmeona. Lakini tumefungua barabara hizi, naamini watu mlivunja nyumba zenu kwa sababu ya kuiheshimu serikali, lakini na kuungana na kiongozi ambaye tayari mlikuwa mko tayari kufanya naye kazi. Leo nasema haya ni machache sana, lakini nasema mimi kama Quintin Claudi Kayombo, baada ya wao kuniletea zengwe nisifanye shughuli za maendeleo, niliona hakuna haja kubaki kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo, CHADEMA. Niliona sasa huu ni uhuni, chama cha kukaa vijiweni wakati wote kuto kujadili mipango mikakati ya wananchi, hatuoni sababu. Tunasema serikali hatuitambui, lakini shughuli zote zilizofanyika kwenye halmashauri ya mji wa Tunduma serikali ndio inayofanya. Milioni 500 pale na serikali, hakuna michango aliyochangisha mwananchi. Leo unasemaje serikali huitambui? Unasemaje serikali huitambui? Mwanachadema unayejiita mwanachadema, hebu amka, tumika na taifa hili kwa nia njema, kwa kushirikiana na wenzio. Lakini serikali hii imetuletea fedha parking, mpango mkakati tulioujenga pale parking bilioni 1 na milioni 600, serikali imetuletea, tumesha paki malori yako pale. Leo hii unaikataeje serikali? Wewe unaikataa serikali, umefanya shughuli gani ambazo zinaonekana machoni pa watu? Kwa hiyo mimi ni wasii ndugu zangu, wasiwe na hasira, nimeshaondoka na yasema haya ambayo wao ni mashahidi. Kwa hiyo baada ya kuzungumza haya, amezungumza katibu hapa wa chama wilaya. Mimi nilijiunga na Chama cha Mapinduzi toka tarehe 13 mwezi wa pili, lakini ni miongoni mwa waliotiania kuomba tena nafasi ya kuwa diwani kwenye kata ya Uwanjani. Kwa hiyo kama chama kitatoa ridhaa kwamba ni mimi, niko tayari kuwatumikia. Kama chama kitasema mimi nisubiri kwanza, nitasubiri na shughuli za chama nitaendelea kuzifanya na kushirikiana na taifa langu kwa nia njema, tena kwa busara kabisa. Na atakayepita nitaendelea kumshauri mambo mazuri, lengo tufanye vizuri kwa wananchi wetu kwa nia njema kabisa. Baada ya kuzungumza haya, niwashukuru sana wale tulioungana pamoja nami.
Tunarudi CCM. Tumemwelewa Rais Magufuli. TUNDUMA kazi tu.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, ninalipa na Tembo Kadi. Yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki. Inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki. Hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote popote inatiki,
malipo ya serikali yanatiki,
popote inatiki,
mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
popote inatiki,
Benki ya Kitanzania
popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.